Shalom ndugu katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, aupae uhai ulimwengu wote. Kwa majina naitwa Towashi Musa. Neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Namshukuru Mungu sana kwa kibali hiki, amenipa kibali tena ili niweze kusema na watakatifu kila ambacho Bwana amekikusudia kiweze kufika. Mungu awape neema na ufahamu wa kusikia neno lake. Bwana asifiwe sana. Leo Mungu amenipa kibali kuongelea rehema na toba. Bwana asifiwe. Rehema na toba. Bwana asifiwe sana. Maungamo na toba. Basi tutaanza kusoma maandiko katika kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia sura ya 8 mstari wa 6. Yeremia sura ya 8 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, nalisikiliza nikasikia, lakini walisema yasiyo sawa. Hapana mtu aliyetubia uovu wake, akisema nimefanya nini? Kila mtu hurudia mwenendo wake mwenyewe, kama farasi aendavyo kasi vitani. Bwana asifiwe sana. Maandiko anasema, nalisikiliza nikasikia, lakini walisema yasiyo sawa. Hapana mtu aliyetubia uovu wake. Mtu, maombi ambayo Mungu anayasikiliza sana ni maombi ya rehema. Pale ambapo mtu anaamua kutubu, Mungu hayo maombi anayasikiliza sana. Lakini anavyoyasikiliza anasikia. Bwana asifiwe. Anaposikiliza anasikia, lakini anasikia wala lakini walisema yasiyo sawa. Hapana mtu aliyetubia uovu wake. Watu wa Mungu wanapoenda kutubu, wanapoomba rehema, wanatubu kwa mazoea. Mungu anasikiliza wanachokitubu, wanachokiungama, lakini hawatubu uovu wao. Bwana asifiwe sana. Unakuta mtu ameenda kuomba maombi ya toba, anaenda kwenye kuomba rehema, anaanza kuomba, Mungu nisamehe kwa yale niliyoyatenda kwa kujua na kwa kutokujua. Bwana asifiwe sana. Sasa kama kuna mambo umeyatenda kwa kujua, kwa nini usiyaainishe? Kwa nini usitaje? Nimefanya uzinifu, nimeua, nimesema uongo, nimefanya matukano, nimelinajisi hekalu lako. Kwa nini usiseme? Ndio maana Mungu anasikiliza, lakini hakusikii kuwa unatubia uovu wako. Maandiko anasema, akisema nimefanya nini? Hapana mtu aliyetubia maovu yake akisema nimefanya nini? Yeremia sura ya 8 mstari wa 6. Yaani Mungu anataka unapotubu uovu wako useme kuwa umefanya nini. Unaposema kuwa umefanya nini, hapo ndipo unatubu. Hapo ndipo unaainisha kweli kwamba unasema kwamba kweli umekosea. Mungu anataka useme uovu ulioutenda. Nimemdharau mama yangu. Bwana asifiwe. Umevunja amri ya Mungu. Sijaifuata Sabato. Sijashika amri ya Sabato. Lazima utubu uovu ulioutenda kwa kutaja jina. Akisema nimefanya nini? Kila mtu hurudia mwenendo wake. Ndiyo maana hizi dhambi mnazoziombea rehema kila siku, kila siku zinakuwa zinajirudia rudia, kwa sababu hamzikani, hamzitaji, hamziweki wazi. Bwana asifiwe sana. Hamziweki wazi. Weka wazi dhambi, iweke wazi. Umeiba, sema nimeiba. Mungu anataka uweke wazi, useme umefanya nini. Bwana asifiwe sana.
Ndiyo maana maandiko yanasema mtu hurudia mwenendo wake mwenyewe kama farasi aendavyo kwa kasi vitani. Ndiyo maana hayo mambo unayaombea rehema kila siku, lakini yanarudi kwa nguvu na kwa kasi, tena yanaanza kukuendesha isivyo kawaida, mpaka unafikia hali ya kukata tamaa. Ni kwa sababu hauainishi dhambi zako, hauziweki wazi. Ungamanieni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Weka wazi dhambi, nateswa na dhambi fulani. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema unapoenda kuungama uweke wazi dhambi zako zote. Si unasema kwa dhambi nazozijua na sizozijua. Kama unataka kumwambia mtu Mungu kwa dhambi hizo, sema kwa dhambi nisizozijua. Lakini dhambi unazozijua unatakiwa kuzitaja. Bwana asifiwe sana. Ziainishe hizo dhambi. Mstari wa 7 unasema, na koikoi angani ajua nyakati zake alizoamliwa, na huwa na mbayuwayu na kurungu na korongo huangalia wakati wa kuja kwao, mbali watu wangu hawazijui amri za Bwana. Bwana asifiwe. Yaani Mungu anatoa mfano wa ndege. Anasema koikoi angani na hua na mbayuwayu na korongo huangalia wakati wa kuja kwao. Bwana asifiwe sana. Yaani wanazingatia utaratibu waliopewa, lakini watu wa Mungu hawazingatii amri za Mungu, hawazingatii amri za Bwana wao. Mtu wa Mungu anayejiita mtakatifu kila siku anaomba dhambi moja hiyo hiyo, anairudia anairudia. Maandiko anasema anarudia, yani dhambi zake anazirudia kwa mwendo wa farasi, tena farasi aendee vitani. Yani anazifanya kwa kasi. Kila siku anatubu dhambi ya kutukana, kila siku anatubu dhambi ya kukasirikia wengine. Mungu anakutaka uache uovu wako, ushike amri za Mungu. Ndege wanafata amri, wanafata utaratibu ambao Mungu ameupanga, lakini mwanadamu, Mungu anasema watu wangu, watu wangu hawazijui amri zangu. Maana ungezijua amri za Mungu basi ungezitii. Lakini kama hauwezi kuitii amri ya Mungu basi hauijui. Kama ungeijua kwa nini usiitii? Bwana asifiwe. Kama kuna kitu kinakushinda, kwa nini usitafute maarifa ambayo itakuwezesha kushinda hicho kitu kinachokusumbua? Kama we mwenyewe haupendi kuwa hivyo. Maana kuna watu wengine wanapenda kutenda vitu alafu wanakuwa eti wana advantage ya kwenda kutubu kwamba nitaenda niombe rehema. Yaani anatenda kwa kupenda alafu anasema ataenda kuomba rehema. Ni dhahiri kuwa amri za Mungu hauzijui. Bwana asifiwe sana. Na wewe unajiita mtu wa Mungu, unajiita mtakatifu, lakini dhambi kwako zinatiririka kama kwa kasi ya ajabu. Mungu nisamehe, nimetukana. Wiki inayokuja unatukana tena. Nisamehe, nimefanya hivi. Wiki inayokuja unarudia tena. Maandiko yanakataa. Huo ni uharibifu. Hiyo sio mienendo ya watakatifu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe. Basi tusome maandiko kitabu cha Petro wa pili. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9. Bwana asifiwe sana. Maandiko anasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokuzani kukawia, bali huvumilia Kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Unajua, hii hali imesababisha watu waanze kuona kama Mungu amechelewa, Mungu anachelewa kujibu. Bwana asifiwe. Anachelewa kutimiza ahadi zake. Maana mtu anakaa anaomba, Mungu ninaomba hiki, Mungu ninaomba hiki, lakini anaona kama Mungu hajibu, Mungu kama anakawia. Lakini vitu ambavyo vinasababisha hayo mambo yasiwe, Mungu achelewe kujibu, maana yeye anasema yeye hakawii, ni kwa sababu anahitaji uwe na toba ya kweli. Jambo lolote unalolihitaji kwa Mungu lazima uwe safi ili likufikie kwa wakati. Unapojitakasa na kusafishwa na kuwa msafi, ukawa mtakatifu, Mungu anasema njoo tusemezane. Inamaanisha unaomba na yeye anakujibu. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiwa na dhambi yoyote, Mungu hawezi kukujibu. Utakuwa unadhani kuwa Mungu hakusikii, Mungu amechelewa kukujibu, lakini Mungu hataki hata mmoja apotee, bali kila mmoja afikirie toba. Fikiria toba kwanza kabla ya kusema Mungu amechelewa kujibu ombi lako. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu wanasumbuliwa na dhambi, wanaficha dhambi, alafu wanaanza kueti maisha ya utakatifu, lakini ni watenda dhambi. Bwana asifiwe. Wakifika wanajidai kuomba, kuomba, wananena kwa lugha kama wamejawa na Roho, lakini ni watenda dhambi na Mungu hasikii maombi yao. Bwana asifiwe. Mahusiano ya mtu na Mungu ni mahusiano ya kiimani ni ya mtu na Mungu, sio kikundi na Mungu. Lazima utengeneze mahusiano yako na Mungu private, mkiwa wawili, wewe na Mungu. Utengeneze mahusiano yako ukiwa peke yako. Mienendo yako ni ipi ukiwa nyumbani? Unamjibu nini mama yako? Unatii vipi familia yako? Bwana asifiwe. Jamii unaishi nayo vipi? Wale waamini wenzako una upendo nao kiasi gani? Unawajibu vipi? Mienendo yako ni ipi? Upendo wako ni upi? Hapo ndipo mahusiano yako na Mungu yanaanza kuonekana, na hayo ndiyo matunda. Bwana asifiwe sana. Lakini watu wana akti wakikutana pamoja eti kuomba na kunena, eti ndipo waonekane watakatifu, lakini hakuna udhihirisho wa nguvu za Mungu ndani yao. Hata wakiomba maombi hawawezi kujibiwa, ni kwa sababu wamejaa uchafu. Bwana asifiwe sana. Si kwamba Mungu anachelewa kujibu maombi yako, ila Mungu anahitaji uchunguze njia zako, urudi kwenye toba, maana yeye hawahi wala hachelewi. Bwana asifiwe. Anajibu kwa wakati. Kama Mungu anajibu kwa wakati, na kuna sehemu Mungu anasema kwamba kabla haujaomba anajua maombi yako na ameshajibu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anajibu immediately, kwa wakati. Lakini kwa nini vitu havifiki kwa wakati, ala unaona kama amechelewa? Ni kwa sababu kuna vitu vinafunga usijibiwe, na hivi ni dhambi. Maana kuna watu wengine wanatenda dhambi alafu wanajiaminisha kuwa wako sawa, wanaishi maisha yao ni ya matukano, hawana haki, ni wanaishi kwa kupendelea, ni wabaguzi. Bwana asifiwe. Hawana upendo wa kweli, ni wasengenyaji, ni wasingiziaji. Halafu uombe Mungu akujibu kwa wakati, uombe Mungu akujibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lazima uchunguze mienendo yako. Ni kwa namna gani uko karibu na Mungu na mahusiano gani na Mungu. Mungu anahitaji mtu tu anayetii amri zake na kuzifata na kuziishi, na huyo mtu aombe lolote, maana ni mwenye haki mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Ninasoma mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa kishindo kikuu, na viumbe vyote vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi Na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Bwana asifiwe. Sasa wewe endelea kutuektia, endelea kuekti kama wewe uko sawa na Mungu, kumbe hauko sawa na Mungu. Unaficha uchafu, unaficha dhambi unazozifanya sirini ukiwa ndani mwako, unaficha dhambi unazozifanya sirini ukiwa peke yako. Lakini kitu usichokijua, siku yaja Mungu atakuja kama mwivi. Ndipo kusaga na kulia na kusaga meno kutakuwa juu yako. Bwana asifiwe sana. Maana hapo hakuna tena nafasi ya pili ya kujitetea. Maana unaweza ukasema dunia, Mungu atakuja lini? Hawezi kuja sasa hivi. Na una uhakika gani wewe kesho utaiona kama hautaki kutengeneza leo? Lazima utengeneze kila wakati. Mungu anakutaka uwe kwenye toba kila wakati. Uombe rehema, uombe toba ya kweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lazima ufanye matengenezo kila wakati. Maana huo wakati wa kuja Bwana unaweza kukukuta umelala. Haupo hapa duniani. Unaweza kukukuta huko hapa. Lazima ujiandae. Maana kila mwenye mwili hapa duniani anapita. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima uwe na makini. Usifiche dhambi. Uokovu ni wa kwako binafsi. Uokovu ni wa kwako wewe na Mungu. Bwana asifiwe sana. Usijionyeshe kwa mwingine. Usimwekitie mwingine, bali uweke sawa njia zako sawa sawa na Mungu. Maana Mungu akija leo au likikutokea jambo leo, ni wewe utakayesimama kwenye kiti cha hukumu. Wala hakuna huyo mtu unayemtizama, hakuna huyo mtu unayemwekitia. Bwana asifiwe sana. Maana kuna watu wakiwa kwenye ibada wanauvaa utakatifu, lakini wakiondoka hapo maisha wanayoyaishi hayana uhalisia na kile kinachokuja kuonekana kwenye ibada. Hawana uhalisia na maombi wanayoomba mbele zetu. Hata maneno wanayoyatamka ni ya ubaguzi, hayana haki, yana hila. Kwa nini kujidanganya mwenyewe? Bwana asifiwe sana. Lazima utengeneze njia zako. Tengeneza mapito yako binafsi. Lazima uchunguze njia zako, zinakupeleka kwenye uzima wa milele au zinakupeleka kuzimu. Uokovu sio fashion. Bwana asifiwe. Hatuokoki ili kumfaidia mtu, bali ni kwa faida yetu binafsi, ni kwa faida yako, si kwa faida ya mchungaji wako, si kwa faida ya muumini mwenzako, si kwa faida ya mtu mwingine, bali ni wewe peke yako. Kila amri iliyoandikwa, kila neno lililoandikwa kwenye Biblia linakuhusu binafsi, sio kikundi. Lazima ulitazame neno kwa mlengo huo. Bwana asifiwe sana. Fungua Timotheo wa kwanza sura ya pili. Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 3. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema, hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwenyezi Mwokozi wetu, ambaye hakutaka watu wote waokolewe, ambaye hutaka watu wote waokolewe na hupata kujua yaliyo kweli. Mungu anahitaji watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kusudi la Mungu hahitaji hata mmoja apotee. Mtu anapopotea si Mungu aliyesababisha apotee, wala si Mungu aliyemwacha apotee, bali ni yeye mwenyewe ameamua kupotea. Bwana asifiwe. Ni wewe mwenyewe umeamua kupotea kwa sababu umeshindwa kutii sauti ya Mungu, umeshindwa kufuata amri za Mungu. Bwana asifiwe. Ndiyo maana Mungu anaitwa ni Mungu Mwokozi. Maana yake anaokoa kila mmoja, lakini anaokoa kupitia neno lake na watumishi wake. Mtu asiyesikia sauti ya maonyo, basi atakuwa amekataa kuokolewa na amechagua njia ya upotovu na kuiacha njia ya uzima. Bwana asifiwe sana.
Mstari wa 5 nasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mwanadamu Kristo Yesu. Mungu ni mmoja na aliyekuja kutupatanisha ni mmoja, ambaye ni Kristo Yesu, ambaye katika huyu alibeba dhambi zote za ulimwengu. Mwenye haki mmoja akafa kwa wasio haki. Ndiyo maana tunajitakasa kwa damu yake, kwa damu ya Kristo ambayo inatusafisha makosa yetu. Yaani jambo sisi tunalopaswa kufanya kwa neema Mungu na kwa upendo Mungu anaotupenda ni kuchukua hatua ya kutubu. Mungu, nimekosea, nimeiba, ninaomba unisamehe na sitarudia, na uniwezeshe nisiweze kurudia. Mungu anahitaji utubu. Kwa hiyo unaomba rehema kwa kujisafisha kwa damu ya Yesu Kristo, ambaye damu hiyo ilimwagika kwa ajili ya makosa yako, kwa ajili ya makosa yangu, kwa ajili ya makosa ya yule. Bwana asifiwe sana. Maana ndo damu inayotutakasa. Hauwezi ukatakaswa pasipo damu, na damu ambayo inatakasa mwanadamu ni damu ya Yesu Kristo. Pale unapokosa, sema Mungu nisamehe, kwa damu yako unioshe. Bwana asifiwe sana. Maana ni mwanadamu Kristo Yesu ambaye yeye ndiye alikufa kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 6 anasema, ambaye alijitoa mwenyewe kwa ukombozi kwa ajili ya wote. Alijitoa mwenyewe kwa ukombozi kwa ajili ya kutukomboa wote. Sasa mwanadamu anashindwa tu kurudi magotini na kusema Mungu nisamehe, nimekosa, nisafishe kwa damu yako, nimeiba, nimezini, niwezeshe nisiweze kutenda hii dhambi, maana nachukia kukuasi. Bwana asifiwe. Hiyo ndo toba. Sio unaomba rehema, unaomba toba, jambo ambalo kila siku nalirudia. Mungu hapendezwi na mienendo yako. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya wote linasema utakaoshuhudiwa kwa ajili yake. Bwana asifiwe. Na mstari wa 7 unasema nami kwa ajili ya hao naliwekwa niwe muhuri na mtume, nasema kweli si uongo. Hapa mtumishi wa Mungu anasema kuwa kwa ajili ya hayo nami naliwekwa kuwa mtume na ninasema kweli na si uongo. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima mtu arejee katika toba. Acha kujificha kwenye mavazi, acha kwenye kujificha kwenye kilemba, acha kujificha kwenye suti, mbali rudi kwenye toba ya kweli. Na toba ya kweli unapoifanya tutaiona katika matendo. Maana imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Wewe una imani, sisi tunataka kuona matendo yako. Bwana asifiwe sana. Maneno yako yanayotoka kinywani mwako, mambo yako unayoyatenda katika jamii, vitu unavyopenda kuwanenea wenzako, hayo ndiyo tutakayokupima kwayo, kwa sababu hayo ndiyo matendo ya imani ulionayo. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima uchunguze mienendo yako. Kuna watu wengi leo ambao wako kwenye hii injili ya utakatifu na wanajificha kwenye mavazi wanayoyavaa, kwenye kanzu na vilemba, wanajificha kwenye magauni marefu, lakini stili ni watenda dhambi. Hawana kibali mbele za Mungu kwa sababu ya dhambi wasizozitubia, dhambi wanazozirudia mara kwa mara. Bwana asifiwe. Usipotengeneza njia yako, usipoacha hizo dhambi unazozirudia mara kwa mara, mara kwa mara, kama gari, kama farasi aendaye vitani, unatenda kwa mwendo kasi. Bwana asifiwe.
Mungu hasikii maombi yako, wala wewe si mwenye haki mbele zake. Acha kujiongopea, acha kujifariji, tengeneza njia yako, ishi uhalisia wa neno. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wewe tufungue kitabu cha Methali 28. Methali 28. Bwana asifiwe. Mithali 28 mstari wa 13. Maandiko anasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, mbali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Nisikilize kwa makini. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, mbali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Ili Mungu akusamehe dhambi zako, uungame kwanza. Kuungama ni kukiri kwamba Mungu, nimeiba. Lakini ukiungama peke yake pasipo toba ya kweli ambayo ni kuacha, hauwezi ukapata rehema. Ndiyo maana maandiko yasema aungamaye na kuziacha atapata rehema. Bwana asifiwe sana. Sio shida, sio kusema Mungu nisamehe. Shida unatakiwa uache kile unachokiombea msamaha. Kwanza useme nimetenda kitu fulani, alafu kisha ukiache, ndipo unapata rehema. Hapo ndipo umefanya toba. Maungamo sio kusema nisamehe kwa dhambi ninazozijua na zisizozijua, Mungu ni rehemu, nimefanya hivi na wiki ijayo yale yale, na kesho yale, kesho kutwa yale yale. Hakuna unachokifanya, bali unatakiwa kuacha, ndipo utapata hiyo rehema. Kama hakuna dhambi unayoiacha wewe, hakuna Mungu alichokurehemu. Bwana asifiwe. Maana huu ndo uhalisia wa neno. Ndiyo maana maandiko anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, mbali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Aungamaye na kuziacha. Maungamo ni kukiri nimeiba, lakini mtu anayesema nimeiba hajakwambia kuwa ameacha kuiba. Hiyo ni kuungama. Lakini mtu anaposema nimeiba na sitarudia kuiba, sasa huyo ndiye amefanya toba. Bwana asifiwe. Nimeiba na sitarudia kuiba, hiyo ndiyo toba. Aungamaye na kuziacha ndiye atapata rehema. Pasipo kuungama na kuziacha, ukiungama peke yake kwamba, ukikiri peke yake kwamba nimeiba, haitoshi wewe kusamehewa, bali unapaswa kuacha hilo tendo lilolitenda ukamkosea Mungu ili upate rehema. Bwana asifiwe sana. Pasipo hivyo hakuna unachokifanya. Mungu nisamehe nimezini, kesho unazini. Mungu nisamehe nimeangalia picha mbaya, kesho unaangalia picha mbaya. Mungu nisamehe nimefanya nini, kesho unarudia hicho nini. Kwa hakuna unachokifanya, bali unapaswa kuacha hiyo dhambi. Kama zinakushinda kuacha, tafuta maarifa ni kwa namna gani unaweza ukaziacha, ukazishinda. Maana lazima tushindane na dhambi. Bwana asifiwe. Tafuta maarifa, ongea na watumishi wa Mungu, ongea na watu waliopewa maarifa juu ya hilo jambo, watakuwezesha ili uweze kushinda. Lakini ukiendelea kuficha, hautafanikiwa. Hiyo shabaha unayosema una kiu ya kufika mbinguni, hautafika mbinguni, maana hiyo jambo halitafanikiwa kwa sababu wewe unaficha dhambi zako. Bwana asifiwe sana. Unaficha dhambi zako. Mstari wa 14 inasema, mwanadamu mwenye kicho yu heri siku zote, bali shupavu wa moyo atavunjika madhara, ataangukia madhara. Bwana asifiwe sana. Mwanadamu mwenye kicho yu heri siku zote, bali mshupavu wa moyo ataangukia madhara. Sasa ni heri uwe mwanadamu mwenye kicho, Maana utakuwa na heri katika njia yako. Lakini ukishupaza shingo kwa neno hili la Mungu unalolisikia, ukishupaza shingo, ukiendelea kuficha dhambi zako, ukiendelea kuekti utakatifu na unafanya uchafu ukiwa silini, utaangukia pabaya. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ni kweli na ni hakika, na Mungu hulitazama neno lake na kulitimiliza. Usijidanganye kwa maombi sana eti unayoyaomba. Usijidanganye kwa kunena kwa lugha sana unavyonena kanisani eti wakuone mtakatifu. Usijidanganye. Neno litimie kwenye maisha yako. Hapo ndipo utakuwa salama. Chunga mienendo yako binafsi. Chunga tabia zako. Chunga taratibu zako. Chunga ulimi wako. Chunga fikira zako. Chunga macho yako. Hapo ndipo utakuwa umeliishi neno. Rejea kwenye toba ya kweli, ungama na uache, na utapata rehema kwa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ungama na uache na utapata rehema kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ninafungua kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili. Bwana asifiwe sana. Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 13. Sura ya 12 mstari wa 13. Bwana asifiwe. Maandiko anasema, Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Bwana asifiwe sana. Unapotambua kuwa umekosea, mwambie, sema hadharani kuwa nimemtenda Bwana dhambi fulani. Na dhambi ya Daudi hapa ilikuwa dhambi ilikuwa wazi, maana Nathani alitumika kwenda kumwambia Daudi kuwa umetenda dhambi, na akakiri Daudi kuwa nimemtenda Bwana dhambi. Hakuficha dhambi yake, na alipokiri moyo wake ulikuwa umeegemea kwenye toba, kwa maana kuwa hatarudia hicho kitendo. Ndiyo maana Daudi hakurudia hicho kitendo. Bwana asifiwe sana. Na alipotambua hilo, angalia Bwana anasema kwa kinywa cha nabii wake Nathani, kwa kinywa cha mtumishi wake anasema, Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hautakufa. Bwana asifiwe sana. Unapotubu dhambi na kuiacha, Mungu anaondoa dhambi hiyo, haitaleta uharibifu juu ya maisha yako, wala haitaleta uharibifu juu ya njia yako ya imani. Bwana asifiwe. Lakini ukificha, ukikumbatia, itakuletea madhara na utavunjika ghafla pasipo wewe kutegemea, maana umekuwa na shingo ngumu. Bwana asifiwe sana. Fungua kitabu cha Ayubu 31. Ayubu 31. Kitabu cha Ayubu mstari wa 30, sura ya 31 mstari wa 33. Maandiko anasema, ikiwa kama mwanadamu nimemfanyia makosa, nimefunika makosa yangu kwa kuificha uovu wangu kifuani mwangu. Bwana asifiwe. Ikiwa kama mwanadamu nimeyafunika makosa yangu kwa kuuficha uovu wangu kifuani mwangu. Kuna watu wengi ambao wana makosa mengi, wanayaficha vifuani mwao, na haya mambo wamemtenda Mungu dhambi. Sasa hii hatua ya kuficha dhambi kifuani mwako, unaficha eti watu wasijue. Ukifika mbele za watu unaekti kama uko sawa. Hii dhambi itakuletea hili jambo litakuletea madhara, litakuletea matatizo. Bwana asifiwe. Alafu sasa cha kushangaza au Kitu cha kustajabisha, unaweza wewe ukajiona kuwa umeficha, lakini kuna watu hayo mambo yanafunuliwa wazi kwao. Bwana asifiwe. Wewe unaweza ukajiona mjanja sana kwamba hakuna anayejua, lakini kuna watu wako karibu yako na wanajua uovu wako. Bwana asifiwe. Maana Mungu ana tabia ya kufunua matatizo ya watu ili wapate solution, maana wameyafunika kifuani, wameyaficha, wameyachimbia. Sasa Mungu ana tabia ya kuyafunua kwa watu wengine ili waokolewe kupitia hao watu ikiwezekana. Wengine waombewe, wengine wakaambiwe ili wachukue hatua ya kutubu. Bwana asifiwe. Ili wachukue hatua ya kutubu. Kwa lazima uchukue hatua. Usibweteke, usione aibu juu ya jambo lolote. Bwana asifiwe sana. Usione aibu, usimuonee aibu Mungu, usionee aibu njia ya imani, usione uoga. Tubu na uache. Bwana asifiwe sana. Tubu na uache. Usipotubu na kuacha, uharibifu utakuwa kwenye maisha yako, maombi yako hayatajibiwa. Bwana asifiwe sana. Maombi yako hayatajibiwa na uharibifu utakuwa kwenye maisha yako. Fungua kitabu cha Walawi sura ya 5 mstari wa 5. Tuone neno la Mungu linasemaje. Mambo ya Walawi sura ya 5 mstari wa 5. Maandiko yanasema, kisha itakuwa hapo atakapokuwa na hatia katika mambo hayo mojawapo, ndipo atakapoliungama jambo hilo alilolikosa. Bwana asifiwe. Mungu anatoa mwongozo pale mtu anapoonekana ametenda kosa au anapotambua kuwa ametenda kosa, ndipo hilo jambo atakapoliungama. Kuungama ni kukiri kuwa nimekosea. Bwana asifiwe. Nimetenda jambo fulani ambalo ni kinyume na utaratibu wa Mungu, ni kinyume na amri za Mungu. Alafu kisha unachukua hatua ya kuacha hilo jambo, kulitenda tena au kulirudilia. Hiyo hapo ndipo utakuwa umekamilisha toba ya kweli na rehema itakuwa juu yako. Bwana asifiwe sana. Na rehema itakuwa juu yako. Usipotenda hivyo, hakuna unachokifanya. Maombi unayoyafanya yatakuwa bure. Juhudi unazozifanya zitakuwa bure. Kuekti unakokufanya hakutakufaidia, maana yake hakuna msaada wowote, kwa sababu ukituekitia na sisi tunanyamaza, tunakuchukulia kama uko sawa, lakini hauko sawa. Inakufaidia nini? Bwana asifiwe sana. Itakufaidia nini? Itakufaidia nini, mtu wa Mungu? Kwa lazima uchukue hatua ya kutubu. Usifiche dhambi. Siri ya dhambi inaleta mauti, mwisho wake ni mbaya. Tubu na uache. Jitakase kwa damu ya Yesu Kristo, upate kibali mbele za Mungu, ili unapoomba jambo lolote upate kibali cha kujibiwa. Usije kuwa unamlaumu Mungu hajibu, Mungu namuomba hajibu. Kuna mambo haujatengeneza, kuna tabia bado haziko sawa. Kwa hiyo hauwezi kujibiwa na Mungu angali hizo tabia haujazifanyia kazi, haujaamua kuziacha. Bwana asifiwe. Hau struggle, yani haupambani kwa namna gani unaweza kuziacha, hauchukui, hauna jitihada yoyote. Alafu unataka Mungu akujibu, unataka uongee na Mungu. Kwa namna gani Mungu unaweza kuongea naye? Mungu hasikii maombi ya wenye dhambi. Sio dhambi nyingi, dhambi moja. Mungu hasikii maombi ya wenye dhambi. Mungu anakusikia pale unapokuwa ni mtakatifu tu, unapojitakasa kwa damu yake, ukaomba toba ya kweli. Toba ya kweli Mungu ataijua kwa sababu ya dhamiri ya moyo wako. Unapoomba toba, kuna watu kabisa wanaomba rehema lakini anajua kesho anarudia. Sasa hiyo toba haipokelewi kwa sababu hata wewe moyo wako hauna ile jitihada ya kukana hilo jambo lisijirudie.
Hauna uchungu kwa nini unakosea. Bwana asifiwe sana. Fungua Zaburi ya 32 mstari wa 5. Zaburi 32 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, nalikujulisha dhambi zangu, wala sikuficha upotovu wangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi zangu. Bwana asifiwe. Sikiliza kwa makini. Zaburi 32 mstari wa 5. Maandiko anasema, nalikujulisha dhambi zangu. Lazima ujulishe Mungu dhambi zako kwamba nini umekosa. Bwana asifiwe. Wala sikuficha upotovu wangu. Usifiche jambo lolote, maana Mungu anaona sirini. Ukinificha mimi, mimi sio Mungu wako. Ukiwaficha wenzako mnaoshiriki ibada, hao sio Mungu wako. Muogope Mungu. Dhihirika kwa Mungu, maana unayoyatenda sirini Mungu anayaona. Sisi hatuyaoni, pengine labda Mungu atupe neema ya kutufunulia ndo tujue, lakini Mungu anayajua kuwa ni upotovu. Kwa hiyo neno la Mungu linakusihi kuwa ufunue huo uovu kwa Mungu wako, wala usiufiche. Ndiyo maana maandiko yanasema wala sikuuficha upotovu wangu. Kwa hiyo sema nimekosa hiki. Bwana asifiwe sana. Lazima uweke mambo wazi, uweke dhambi zako wazi. Ndiyo maandiko yanasema, nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana. Sogea mbele za Bwana, kiri uasi wako. Mungu, nimetenda uovu, nimenajisi hekalu lako kwa kutazama picha chafu, nimenajisi hekalu lako kwa kufanya uasherati. Bwana asifiwe sana. Ninaomba rehema, ninatubu, ninagaili huo uovu, niwezeshe nisiweze kurudia hili jambo. Lazima uweke mambo wazi. Hiyo nia ndiyo itakayosababisha wewe upate msamaha. Ndiyo maana maandiko yanasema, nitayakiri maasi yangu mbele za Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi zangu. Yaani alipokiri maasi yake mbele za Bwana akayaweka wazi, ndipo Bwana akamsamehe upotovu wa dhambi zake. Bwana asifiwe. Sikiliza kwa makini. Usijidanganye kuwa kadhambi kadogo. Usianze mazoea na vizambi vidogo vidogo. Mama yako anakwambia jambo unambishia. Baba yako haumtii. Mama yako unamwona takataka. Wewe unajiona una kibali kuliko yeyote. Unajinua. Hauwezi kuchukuliana na wenzako. Wewe huwezi kusuluhisha, mbali ni mgombanishi. Maneno ya chuki hutoka kinywani mwako. Laana, matukano hutoka kwako. Usijidanganye. Hiyo njia ni njia ya uharibifu. Huo sio utakatifu. Bwana asifiwe. Usipogeuka, usipochukua hatua ya kuacha, kuzimu inakuhitaji na hakika utaangamia. Kwa lazima uchukue hatua ya kutubu ili usamehewe. Weka maasi yako wazi. Funua dhambi zako mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nimetenda hiki na hiki, ninaomba msamaha na sitarudia. Niwezeshe nisiweze kurudia. Muombe Mungu maarifa. Tafuta maarifa itakayokuwezesha kushindana na hiyo hali. Fanya mazoezi kushinda hiyo hali. Mashindano pasipo mazoezi haiwezekani. Kama kuna tabia ambayo unaiona ni tabia mbaya na inakukosesha, fanya mazoezi. Ifanyie mazoezi mara kwa mara kila siku ili uweze kuishinda. Usibweteke. Unapoinyamazia itaendelea kukutesa maishani mwako. Bwana asifiwe sana. Itaendelea kukutesa siku hadi siku. Bwana asifiwe. Kwa lazima uchukue hatua. Usipochukua hatua, hilo jambo halitaweza kuondoka kwenye maisha yako. Lazima uchukue hatua.
Kuna watu, kuna tabia zimewang'ang'ania kwenye maisha yao, haziondoki kwa sababu hawachukui hatua ya kuzing'oa, kuziondosha kabisa. Hawatafuti maarifa, hawajishughulishi nazo. Hawajui kuwa ili ushinde dhambi lazima ushindane nayo. Sio kitu cha kukichekea. Bwana asifiwe. Ukicheka na dhambi itakugaragaza, itakuzalilisha. Kwa lazima uchukue hatua, lazima uamue, jitoe, hata kama hilo jambo inaonekanaga kama ni zuri ukilitenda, labda tamaa za mwili, mwili unakuwa unafurahia unapotenda hilo jambo, lakini maandiko yanasema mfishe viungo vya mili yenu. Bwana asifiwe. Tamaa za mwili, tamaa za macho, acha. Chukua hatua ya kweli, jikane. Asiyeweza kujikana na kuacha vyote hanifai, ni maneno ya Yesu Kristo. Kwa lazima ujikane kwenye njia ya imani. Lazima uamue kuacha vyote. Bwana asifiwe sana. Nasoma kitabu cha Danieli sura ya 4 mstari wa 27. Bwana asifiwe. Maandiko anasema, kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache uovu, maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Bwana asifiwe sana. Kuna watu maisha yao yanapunguka, hawana amani kwenye maisha yao, ni kwa sababu kuna maasi hawataki kuyaacha, hawataki kutenda haki, hawataki kuacha uovu, kwa sababu katika wanapoyatenda hayo, katika hayo kuna faida wanayoipata kimwili na si kiroho. Maana matendo mengi ya hapa duniani, matendo mengi ya mwili yana faida katika mwili. Sasa watu wanashindwa kuyaacha ni kwa sababu ya kale ka faida katika mwili. Lakini watu wasichokijua kuwa kuna wakati wa kukaa katika mwili na kuna muda utatoka katika mwili. Je, siku ambayo utatoka katika mwili utakuwa na maisha gani? Utakuwa na hali gani? Lazima utafakari mienendo yako ya baadaye. Usilizike na kafaida kanakopatikana kwa muda mchache. Ndiyo maana unatakiwa kufisha viungo vya mwili wako. Kataa hali ya uharibifu inayokukosesha kufuata sheria za Mungu. Lazima uwe na kiu na nia na shauku ya kutii neno la Mungu, ili hata Mungu akuwezeshe unapoomba uwezesho, Mungu akuwezeshe katika kuacha jambo fulani. Mungu akupe uweza wa kuacha, akupe maarifa namna ya kusurvive, namna ya kushinda hiyo dhambi. Bwana asifiwe sana. Usipotenda hayo, uharibifu utakuwa kwenye maisha yako na wala dhambi hautaweza kuikimbia. Kwa hiyo siku zote utaishi kwa kujiongopea, maana haumuongopei jirani yako, haumuongopei muumini mwenzako, hauongopei wale unaowaongoza, hauongopei wale unaowachunga, hauongopei wale unaowalea katika roho, bali unajiongopea wewe mwenyewe. Maana mwisho wa siku utajibu wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa chukua hatua ya kuacha, tembea na neno. Pale neno linapokukataza acha. Bwana asifiwe. Basi nitasoma mstari wa Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Kuanzia mstari wa 5 neno la Mungu nasema, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Mungu ni nuru, wala giza lolote halimo ndani yake. Sasa watakatifu wa Mungu, maandiko yanasema kuwa Mtu anavyompokea Bwana, anapotimiza haki zote, akamkiri Bwana, akabatizwa kwa ubatizo sahihi kwa jina la Yesu Kristo, akatubu dhambi zake, atajawa na Roho wa Mungu. Na pale atakapotii amri za Mungu, Roho wa Mungu atakuja, yeye na Baba yake wataweka makao ndani yake. Ufalme wa Mungu utakuwa ndani yake. Bwana asifiwe sana. Sasa kama wewe unajiita mwana wa nuru, kwa nini tunaona giza ndani yako? Kwa nini giza lionekane ndani yako? Unapaswa kutafakari mienendo yako. Neno la Mungu kwa nini likukatae? Kama wewe ni wa nuru, inapaswa ionekane nuru ndani yako, jamii yako, majirani zako, ndugu zako, baba yako, mama yako. Lazima udhihirike kweli wewe ni wa nuru. Wala giza halitakiwi kuonekana ndani yako. Maana pale palipo na Mungu hakuna giza, bali kuna nuru. Sasa kwa nini kuna giza kwenye mienendo yako? Kwa nini kuna giza kwenye matamshi yako? Kwa nini kuna giza kwenye kutazama kwako? Kwa nini kuna giza kwenye fikra zako? Kwa nini kuna giza kwenye matendo yako? Ni dhahiri kuwa hauna Roho wa Mungu, hauna uwezo wa kimungu ndani yako, hauna kibali kwa Mungu. Tubu na uache, ndipo utapata kibali cha Roho wa Mungu kuwa ndani yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Natamani uwe unanielewa kwa makini, maana watu wakiwa wanatenda dhambi alafu akienda kanisani ananena kwa lugha, anaona kuwa Roho Mtakatifu yuko ndani yake tu, hata licha ya kutenda ile dhambi, kumbe uweza wa Mungu uko ndani yangu tu. Sikiliza nikwambie, hautaweza kufika. Hakika lazima uache. Acha, usijifariji. Unatenda dhambi na unaona maono, ukajifariji uko salama. Unatenda dhambi unanena kwa lugha, ukajifariji uko salama. Unatenda dhambi unaomba, ukajifariji uko salama. Hauko salama hata kidogo, hata kidogo hauko salama, kwa sababu kwa mujibu wa neno wewe hauenei. Bwana asifiwe sana. Na Mungu hulitazama neno lake. Sasa kivipi utakuwa na kibali mbele za Mungu? Bwana asifiwe. Maandiko anasema mstari wa 6, tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo. Pale unapotuambia sisi una Roho wa Mungu alafu giza linaonekana ndani yako, unasema uongo. Ni dhahiri kuwa hauna Roho wa Mungu, lakini unatembea kwa mwamvuli wa Roho wa Mungu. Una act, unatufanyia maigizo. Bwana asifiwe. Maana neno la Mungu linasema tukisema ya kwamba tuna ushirika naye, kwamba tunaye Roho Mtakatifu, lakini tena tukienenda gizani twasema uongo. Kwa hiyo unaposema una ushirika na Roho Mtakatifu au uwezo wa kimungu uko ndani yako, alafu unasema au unaenenda, unatenda matendo ya gizani, unatenda dhambi, hauna uweza wa Mungu ndani yako. Watu wengi hawana Roho wa Mungu akae milele ndani yao, bali wana neema ndani yao. Ndiyo maana sasa wanakuwa wanajifariji kwa hiyo neema kuwa wana Roho wa Mungu na wana uwezo wa kimungu ndani yao, lakini kiuhalisia hakuna, kwa sababu palipo na nuru hapana giza. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanaendelea kusema wala hata hatuifanyi hiyo kweli. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaposema kuwa una ushirika na Roho Mtakatifu na unatenda matendo ya giza, unasema uongo, wala hatuifanyi ile kweli, wala kweli haiko ndani yako. Wewe ni mtu wa masengenyo, wewe ni mtu wa matukano, wewe ni mtu wa magomvi, wewe ni mfitinishaji, wewe ni mtu wa ghadhabu, hasira imejaa kifuani mwako, alafu natuambie una Roho wa Mungu.
wakati tunaona giza ndani yako, alafu unasema una ushirika na Roho Mtakatifu? Ni dhahiri kuwa unasema uongo na hakuna kweli ndani yako kwa mujibu wa maandiko. Tengeneza njia zako. Bwana asifiwe sana. Tengeneza mienendo yako. Mstari wa 7 unasema, mbali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote. Bwana asifiwe. Lakini tukienenda nuruni, hapo ndipo tutakuwa na ushirika, na kama tutakuwa na ushirika na Roho wa Mungu, basi hata sisi kwa sisi tutaelewana, sisi kwa sisi tutashirikiana. Unapoona magomvi sehemu yoyote, ujue kuna mtu mmoja hana uweza wa kimungu ndani yake. Kuna mtu mmoja haenendi katika nuru, anaenenda katika giza. Bwana asifiwe. Maana kama giza, kama nuru linatawala ndani yenu, basi mtaenenda kwa umoja. Ndiyo maana maandiko anasema tuashirikiana sisi kwa sisi, na damu ya Yesu, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo umesafishika. Hapo sasa ndipo na kibali cha kuitwa mtakatifu, kwa sababu umesafishika dhambi zako. Bwana asifiwe. Kwa sababu umesafishika dhambi zako, unaenenda katika nuru. Hauna ugomvi na mtu, hauna mawazo mabaya juu ya mwingine, hautabiri uharibifu kwa mwenzako, hauneni rana kwa mwenzako, hauna chuki na mwenzako. Hapo ndipo utakuwa unatembea katika nuru, lakini pasipo hayo wewe uko gizani. Bwana asifiwe sana. Huu ndio uhalisia wa neno la Mungu. Hii ndo uhalisia wa utauwa, uhalisia wa mtakatifu. Maandiko anasema tamanini kupita katika hiyo njia hiyo nyembamba. Kupita katika njia nyembamba ni kuliishi neno la Mungu kama lilivyo. Maandiko anasema wengi watatamani kuipita njia hiyo, lakini hawataipita. Ni kwa sababu wameshindwa kuyaweka sawa yale yanayowasumbua, yale ambayo yanasababisha Mungu yamtende dhambi, wamtende dhambi. Kwa lazima uhakikishe mienendo yako iko sawa. Mstari wa 8 unasema, tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu. Bwana asifiwe. Sasa mtu anashangaa, sasa kwa nini kuna mtakatifu? Na maandiko yanasema tukisema kuwa hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Kwa sababu mwanadamu hajaenea kwa Mungu, lazima utatenda makosa tu. Sasa unatakiwa utende makosa ya kutokujua kuwa wewe ni kosa. Ndiyo hizi dhambi sasa za kutokujua, upungufu wa kibinadamu. Na ndiyo maana hata kama unaona kabisa hujavunja sheria yoyote, lazima uombe toba, lazima uombe rehema. Hata kwa watu waliokuzunguka wanaweza kukukosesha. Wewe umesimama imara, lakini wakakukosesha wao. Hizi ndo dhambi ambazo unapaswa kuziungama na kuziombea toba. Hizo ndo dhambi ambazo unatakiwa kuziombea toba, kwamba nisizozijua. Yamkini kuna mtu ametenda dhambi karibu yako na hujamuonya. Umepishana na watu wamevaa ovyo ovyo, lakini haujawaonya. Ni kosa mbele za Bwana. Kwa lazima uombe toba, lazima uombe msamaha kwa hayo, lakini si kwa wewe kuvunja neno la Mungu. Hiyo ndo kwa sababu kwamba tukisema hatuna dhambi twajidanganya, kwa sababu tumezungukwa na watu ambao wako najis, hawako sawa na Mungu. Kwa hao ndo wanatuchafua. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikakuchafua, lakini si wewe kuvunja amri moja kwa moja. Bwana asifiwe. Mstari wa 9, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolea dhambi zetu na kutusafisha kwa uzalimu wote. Bwana asifiwe. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolea dhambi zetu. Yaani ukiziungama dhambi kwa maungamo yenye toba, Mungu ni mwaminifu na ni Mungu mwenye haki, atakuondolea dhambi zote. Haijalishi umetenda kosa gani. Kama si dhambi ya mauti, basi Mungu atakusamehe. Bwana asifiwe sana. Na atakusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo akikusafisha na udhalimu wote, utakuwa mtakatifu mbele yake, utakuwa safi. Bwana asifiwe. Mstari wa 10 unasema, tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twafanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Bwana asifiwe. Halimo mwetu. Kwa hiyo huwezi kuwa ukasema wewe ni mkamilifu. Ndiyo maana nikasema hata watu waliotuzunguka wanaweza kusababisha ukatenda dhambi. Kuna mambo, mazingira mengi ambayo yanaweza kusababisha ukatenda dhambi, lakini si kwa kuvunja sheria moja kwa moja. Bwana asifiwe. Sasa ndipo unatakiwa kujitakasa, na Mungu ni mwaminifu, atakusafisha. Bwana asifiwe. Mungu ni mwaminifu, atakusafisha, atakutakasa. Kwa hiyo rudi magotini, ungama dhambi zako, utubu, uache, na Mungu atakusamehe. Hakuna lisilosameheka kwa Mungu, hasa kwa watu ambao hawajamjua Mungu. Ungama dhambi, tubu dhambi, upate kibali kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Nitamaliza na kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 15. Bwana asifiwe. Mstari wa 15, neno la Mungu linasema, nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone, na muombapo maombi mengi sitasikia, minong'ono yenu imejaa damu. Bwana asifiwe sana. Mkunjuapo mikono yenu kuomba, maandiko anasema mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone. Mnaweza mkaenda kanisani mkakunjua mikono kuomba, lakini Mungu ataficha macho yake asiwaone, kwa sababu uharibifu umejaa katikati yenu. Msijifariji, matengenezo ndiyo yanayosababisha mahusiano na Mungu yawe mazuri. Kwa ni vyema ukaanza na matengenezo kwanza. Na hili ni kwa ajili ya moja moja, kwa sababu kuna wengine wanaweza kaekti kuwa wako sawa na Mungu wakaingia, lakini mnapokunjua mikono yenu kuomba, Mungu anafunga macho yake asiwaone, anafunika macho yake asiwaone. Anasema nitafunika macho yangu nisiwaone, naam muombapo maombi mengi sitasikia, minong'ono yenu imejaa damu. Bwana asifiwe. Yaani hata kama uombe kuanzia saa 2 ya asubuhi mpaka saa 2 ya usiku, kama wewe ni mwenye dhambi, huo ni uchafu mbele za Mungu. Yaani manong'ono yako Mungu hatayasikiliza. Hayo ni manong'ono, sio maombi. Kwa kuomba muda mrefu sio tatizo. Kuomba muda mfupi sio tatizo. Tatizo ni kibali. Bwana asifiwe. Una kibali cha kusikilizwa na Mungu? Hicho ndicho unachotakiwa kuzingatia. Unapokuwa na kibali, omba. Ukiomba, Mungu anasema anapendezwa na maombi ya wenye haki akiomba kwa juhudi. Unapokuwa na kibali, Mungu sasa anataka omba sasa. Yaani omba pasipo kukoma. Kwa sababu sasa hapo ndipo anakusikiliza na anajibu hoja zako, anajibu haja za moyo wako. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 16 unasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu, matendo yenu yasiwe matendo yenu, ondoeni matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu. Acheni Kutenda mabaya. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema tujitakase, ujioshe, ujisafishe, uondoe matendo maovu mbele zake, uondoe uovu mbele za macho yake. Bwana asifiwe. Uache kutenda mabaya, uache kumkosea, uache kurudi kwenye dhambi. Bwana asifiwe sana. Ndipo mstari wa 17 anasema, jifunze kutenda mema, takeni hukumu ya haki, wasaidieni walioonewa, wapatieni yatima haki yake, wateteeni wajane. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anasema ukiomba msamaha, ukijisafisha, uanze kutenda mema. Maana yake uache kutenda yale ambayo ulikuwa yanatenda yale mabaya, basi uanze kutenda mema. Bwana asifiwe. Sasa unapoanza kutenda mema, ndipo sasa unapata kibali kwa Mungu. Unakuwa mtu mwenye haki. Unakuwa mtu unayeweza kusaidia wengine, unasaidia mayatima, unasaidia wajane, unatetea wajane. Bwana si unasimama na watu wanyonge, unasimama na wanaoonewa, sio mkandamizaji. Bwana asifiwe. Usibague, usiwe mbaguzi. Bwana asifiwe. Unaamua kwa haki. Sasa sikiliza mstari wa 18. Ndipo anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe, zitakuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Bwana asifiwe sana. Sasa unapojitakasa, unapojifunza kutenda mema, ukaacha maovu, Mungu anakwambia njoo tusemezane. Njoo tusemezane. Yaani unapomuomba Mungu, Mungu naye anakujibu. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe ni mwenye haki mbele zake, na Mungu hamuachi mwenye haki, wala hajifanyi kutosikia maombi ya mwenye haki. Lazima anamsikia na kumjibu. Ndiyo maana anasema njoo tusemezane. Unajua namna maana ya kusemezana? Unaongea na yeye anaongea, hiyo ndo kusemezana. Yaani wewe unaongea, Mungu anaongea, hiyo ndo kusemezana. Hapo umepitia mchakato wa toba iliyo halisi na umejifunza kutenda mema, umeacha kutenda mabaya. Bwana asifiwe. Hapo ndipo nakwambia hata kama dhambi zako zitakuwa nyekundu kama bendera, Mungu atazisafisha ziwe nyeupe. Ataziosha kwa damu ya Yesu Kristo, utasafishika na kuwa mweupe kama sufu. Kwa jifunze kutubu na kuungama na toba ya kweli mbele za Mungu. Uache kila uharibifu utendao sirini, unayoyatenda ukiwa nyumbani kwako, ukiwa chumbani kwako, ukiwa nyumbani kwenu. Kanisa halikuoni, mchungaji hakuoni. Lazima uyarekebishe unayoyatenda kwenye jamii, unayoyatenda kisirisiri kwa watu wengine, unawachonganisha ili we upate kibali, upate nafasi. Acha na Mungu atakusaidia. Bwana asifiwe sana. Ninaomba neema iwe juu yenu, mpate kulisikiliza neno la Mungu na kulisikia kwa maana ya kulitenda, ili mpate kuokolewa. Maana imempendeza Mungu neno hili liwafikie, neno lenye uzima na neno la kuokoa, neno la kutengeneza, ili mpate kuwa wana wa urithi wa ufalme wa Mungu. Mungu awabariki sana, na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi.